Jambo lingine la tatu wanalohitaji wanaume ni kupendwa na kudekezwa. Kina mama, sisi wanaume ni watoto wadogo. Sasa ukiwa na mume wako nyumbani ukasema huyu ni mtoto mdogo mchanga, utamzungusha unavyotaka wewe. Tunapenda kupendwa na kudekezwa. Mwanamume anampenda mwanamke mwenye moyo wa huruma. Wanaume wengi tunawamiss mama zetu. Kwa nini? Kwa sababu anakumbuka mapenzi alikuwa akipewa, ukaribu aliokuwa nao. Sasa anapokuwa ameoa, hasemi kwamba mke wake ni mama yake, lakini anatarajia ile treatment ambayo alipata kwa mama ipate kwa mke. Mwanamume anataka amshtakie mtu shida zake. Atamshtakia nani? Zamani alikuwa anamshtakia mama yake, sasa hivi ameoa na familia yake na nyumba yake. Arudi kwa mama tena kushtaki, anataka ashtaki kwako, aliye kwenye kifua chako. Lakini tunakosa sehemu hizo. Ukiweza kufanya hivi, mwanamume kila shida atakayempata, mtu wa kwanza kumkimbilia nani? Kwako wewe. Tayari wewe umeshakuwa mtu wake wa karibu. Lakini nyumba nyingi wanawake wengi sengine hawafanyi hivi. Sasa akiwa mwanamume hajatulia, akapita pita mitaani kule, akamkuta mjanja fulani hivi anajua kufanya vitu hivyo, unakuta mwanamume anahama siku ya kwanza, ya pili hayupo, mara nimeenda semina, mara kuna mkutano, mara nini. Kwa sababu gani? Anatafuta sehemu ya kutanafasi shida zake.